Hujambo mwanamichezo, assalamu alaikum popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu na kualika. Hizi ni ripoti kutokea Highland Estates hapa Mbarali mkoani Mbeya. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo hapo kesho Jumatatu ya Aprili 10 mwaka 2023, mchezo nambari 208 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni wenyeji Ihefu Sports Club ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja huu wa Highland Estates. Nikualike tuzungumze na msemaji wa kikosi cha Ihefu Peter Andrew, atuambie namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye mchezo huo ukizingatia namna ambavyo wanazihitaji alama tatu. Hapa katika dimba hili amepita Yanga amekufa, amepita Azam amekufa na wengine wengi. Je, Lunyasi itakuwa namna gani? Karibu Peter Andrew tuzungumze, tuambie namna ambavyo wamejiandaa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Kaka kwema?
Salama.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah.
Kidonda hakijapoa dhidi ya yule yule aliyewaadhibu, mnakwenda kukutana naye hapo kesho. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa.
Sisi tumejiandaa vizuri, tumefika salama hapa nyumbani Ubaruku Mbarali Mbeya, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wako sawa. Tumefika jana tukafanya mazoezi ya muda mchache majira ya jioni, na leo tumefanya tena mazoezi majira ya asubuhi. Nafikiri benchi la ufundi limefahamu ufiti wa wachezaji kwa asilimia zote, kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao walibaki kwa sababu tuko na mechi ya back to back, lakini kikubwa tuko sawa. Na umesema kidonda tulichoumizwa hakijapoa. Ni mechi ambayo imepita, ni mechi ambayo ilikuwa inataka ushindi ndio uende hatua nusu finali. Tumefungwa, imeshapita, tuko nyumbani katika mchezo wa ligi. Huu ulikuwa mchezo wa kombe la FA, hii ni ligi kuu ambayo sisi pia tuna matumaini ya kwamba tutaendelea kupambana tufike nafasi nzuri zaidi, kwa sababu at the end of the league kutakuwa na pesa kutokana na nafasi yako uliyoshika. Kwa hiyo sisi tunahitaji pesa, ndio maana tuko hapa. Tumeshafika nyumbani. Kwa hiyo Simba wao walichagua kufurahi Dar es Salaam, sisi tutafurahi hapa Highland Estate.
Ni kama mmejidhamiria kugawana hizo furaha.
Iko hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao walichagua kucheka wakiwa katika jiji lao, na sisi tutafurahi katika uwanja wetu nyumbani Highland Estate hapo kesho, kwa sababu tuko sawa, tuna imani tutafanya vizuri katika uwanja huu wa nyumbani. Tutaendeleza ile rekodi yetu ambayo imeendelea kujengeka na sisi wenyewe ndio ambao tunaijenga. Kwa hiyo hatukubali tuivunje au mtu aivunje. Tuendelee kupambana tukiwa hapa, mashabiki wetu wanafahamu hilo. Kwa hiyo sidhani kwa sababu hatutoingia kwa kuogopa, hatutoingia na shaka, hatutoingia tukijinasibu kwa sababu tuliwafunga nyuma, lakini tutawaheshimu Simba. Lakini niwaambie tu kwamba furaha yao imeishia huko ilikokuwepo, hapa hatarudi na furaha.
Wenyewe wanahisi baada ya zile tano ni kama hakuna tena kingine kigumu ambacho Simba ni Ihefu anaweza kuonyesha mbele ya Simba.
Wanachokiamini wao kichwani mwao wache kibaki hivyo, ila sisi tunaweza kuwapa message moja tu kwamba wao walichagua kufurahi Dar es Salaam, sisi tumechagua kufurahi hapa Highland Estate. Tena kibaya zaidi, Simba wamefurahi katika uwanja ambao sio wa kwao, wa Azam. Sisi tunafurahi katika uwanja wa kwetu wenyewe.
Wamefurahia sebuleni kwa mtu, jamvi la mtu.
Kwa wao walichagua kufurahi sebuleni kwa mtu Azam Complex, sisi tunafurahia hapa nyumbani Highland Estate, nyumbani kwetu.
Sasa mnafuturu hapa.
Tunalala hapa, tunaamka hapa, tunafuturu hapa, azana inalia hapa. Sawa. Kwa hiyo tunajua tuingilie wapi, tutokee wapi, na hata waliofungwa hapa hawakufungwa kwa bahati mbaya. Waliona mazingira ya uwanja wao ulivyokuwa, tuliwafunga kwa mpira ambao uko wazi, kwa uwezo mkubwa. Kwa hiyo tukiwa hapa usiwakalili EF ni watu wengine kabisa.
Siri pengine ni nini? Maanake ukijaribu kuangalia wale ambao waliaminika kwamba wakija hapa wangekuwa vigogo, wameondoka hapa wakiwa mchekea. Yanga Afrika wakihitaji unbeaten ya 50 tena nafikiri walikuja na keki kabisa, lakini shughuli yao iliishia hapa. Siri ni nini, Peter Andrew?
Siri sisi kuwa na uwanja bora kama huu. Kwa hiyo sisi tuna uwanja wetu, hao ambao wasemea wao bado wanaendelea maisha ya kukodi viwanja. Sisi tunafurahia unavyocheza sebuleni kwako, ina maana hapa unafahamu hata kuona fagio. Kwa hiyo una kila kitu cha kujinasibu. Kwa hiyo tunajua tuingilie wapi, tutokee wapi, tufanye nini, tushinde vipi. Kwa hiyo sisi kwa timu kuzifunga hapa tangu ianze raundi ya pili hatujafungwa nyumbani. Ni Singida Big Star pekee yake alipata sare ya goli 1-1, naye ilikuwa kwa bahati. Kwa hiyo all in all itaendeleza rekodi ambayo imejengwa na Alhaji Mzee Mbogomaji kwamba sebuleni kwetu tunajua mpaka kuna fagio. Kwa hiyo anayekuja tutamwambia kaa hapa kwa sababu ndio sehemu yako, atafungwa ataondoka.
Kwa hiyo pengine inawezekana hicho kinachowatesa hapa ni ugeni wao, kwamba kuna baadhi ya chocho hawazifahamu.
Utakuja kuona watu watakuja kuzurura, sio kucheza. Walishakuja kina Akaminko hapa, wakina Aucho, wakina Shua Boy, waliondoka na nini?
Vichwa chini.
Kwa hiyo hata wao watakaokuja wataona kitu tofauti katika uwanja huu.
Natamani kufahamu baada ya kupoteza zile tano kwenye mchezo uliopita wa Ijumaa, pengine uongozi na wenyewe wamiliki wa klabu, nini ambacho walikuwa wanakizungumza na focus yao baada ya mchezo ule uliopita?
Imeisha, tumefungwa ndio. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mtu, hatuwezi kumbebesha lawama mtu. Ikifungwa Ihefu tumefungwa wote wana Mbogo Maji. Kwa hiyo on imepita, lakini Mwenyezi Mungu sasa anapokupa chance ya pili lazima usahishe makosa yako. Kwa hiyo sisi makosa yetu tutakuja kusahisha hapo. Uzuri Simba walifurahia kabla hata Pasaka, sisi tutafurahia baada ya Pasaka.
Na pengine kwenye safari tunafahamu kwamba mkiwa mnatoka Dar es Salaam kuja huku kwenye sehemu ya safari, maanake lazima kulikuwa na mazungumzo, ukizingatia kwamba aliyewaadhibu mnajua kabisa maandalizi yanayofuata ni dhidi yake. Pengine wachezaji, benchi la ufundi na ninyi wenyewe wa viongozi, nini ambacho mlikuwa mnakijadili kwenye safari wakati mnakuja Mbeya?
Hakuna kitu cha ziada zaidi ya tulikubaliana tumepoteza na ilikuwa bahati mbaya, ndio maana umeona hata hakuna mtu aliyezungumza kitu tofauti kwamba kama tumefungwa sisi na sisi kuna tunafunga. Kwa hiyo hatuna masehemu ya kuwasahisha au ya kusahihisha tulichokuwa nacho au kuwapa furaha na Mbogo Maji kwa sababu wameumizwa na matokeo yale, zaidi ya kufanya vizuri hapa nyumbani. Na tumewaambia mashabiki njooni, tuna special package yenu ambayo tumewaandalia kama furaha ambayo mnahitaji kila mara. Kwa hiyo sisi tutafanya jitihada kama uongozi, wachezaji watafanya jitihada zao uwanjani, benchi la ufundi litafanya maelekezo yake kwa wachezaji. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tulipokosea tunapasahisha. Uzuri ni mtu yule yule. Kwa hiyo lazima tufanye masahisho yetu, tutafanyia nyumbani. Ni kama vile unavyopewa homework kutoka shuleni. Umepewa homework na mwalimu shuleni, unaenda kuifanyia nyumbani. Nyumbani unakuwa na muda wa kufanya chochote unachokiweza. Unaweza kufanya homework yako huku ukinywa juice pembeni. Kwa hiyo ndo hata sisi tukiwa hapa Highland Estate, sio Ihefu ulimuona Chamanzi, sio Ihefu ulimuona uwanja wa Taifa. Tukiwa hapa tunabadilika, tunakuwa katika hali nyingine kwa sababu tunajua kabisa watu hapa wanahitaji nini. Sisi ndio timu za kwanza kuzileta Simba na Yanga hapa katika wilaya ya Mbarali. Walishaenda Mbeya, lakini hii ni wilaya ya Mbarali, Ubaruku. Huu ni mji wa Haraji, Mbogo Maji. Kwa hiyo mwenyewe anataka furaha na sisi kama wafanyakazi wake lazima tumpiganie, tuwape furaha. Mashabiki wa Mbogo Maji wanajua kabisa nini ambacho kinafanyikaga hapo. Kwa hiyo lazima tupambane kwa heshima kote Simba, lakini sisi hapa tunataka pointi 3 kutoka kwao za kwenye ligi ambazo sisi zitatupa nafasi kubwa zaidi ya kusogea katika chati ya msimamo. Tulikuwa watu wa 16 kwenye msimamo wa ligi. Sasa hivi tuko nafasi ya 6. Nafasi 10 tumezipita. Kwa hiyo kama tumezipita 10, hata za juu kama Mwenyezi Mungu akitupa uzima na nguvu ya kupambana, tunaweza tukazifikia. Kwa hiyo all in all tuseme pointi za ligi zina umuhimu mkubwa na tunaziheshimu, ndio maana tunazipigania hapa, tuhakikishe kwamba tunaongeza lile gap ambalo tulikuwa nalo, kwa sababu msimamo wa ligi bado unabana, lakini sisi lazima tupambanie nafasi yetu ili tupate kile ambacho tutakuwa tumestahili mwishoni mwa ligi.
Kuna mtu anaitwa Jean Baleke, mzee wa hat-trick. Na jiandaa kupata furaha, lakini wao pia wanaamini naye pia yupo sehemu ya kuja kuadhibu.
Bareka alisha kufika uwanja wa Highland Estate?
Hajawahi. Ni mara yake ya kwanza.
Hajawahi. Basi mfikishie salamu, mwambie kwamba kuna uwanja unaitwa Highland Estate.
Alishawahi kwenda pia viwanja vya ugenini na akafanya hivyo pia.
Mwambie uwanja unaitwa Highland Estate.
Hivi
Akaulize wenzio waliokuja hapa wakiwa na clown kichwani kwamba ni watu maarufu, wafungaji wazuri, wanafanya kila kitu, lakini walikuja hapa hawakufanya chochote.
Wakati
Kwa hiyo kila viwanja vina historia yake. Labda nikukumbushe, Sergio Kun Aguero hakuwahi kufunga bao Anfield. Unalijua hilo? Kwa hiyo kwenye mpira hivyo vitu vipo. Kwa watu hata wao waliosemea anaweza sifanye kitu hapa na ana uhakika.
wanaweza kafunga huko kwingine.
Lakini sio Highland Estate. Yeah.
Kwa hiyo watu watarajie kuona kesho huyo Jean Baleke wao hat-trick hapa
Kama ingekuwa Ihefu tunacheza na Bareki sawa. Ihefu tunacheza na Simba.
na Simba sasa.
Kwa hiyo kama na wao akilini mwao wanajua yeye ndo mkubwa kuliko sisi au kuliko Ihefu, sawa, sisi tutaweza kumprove wrong katika uwanja huu.
Kwa hamna wasiwasi na hiyo.
Tulimprove wrong Mayele, tukamprove wrong Prince Dube Mpumelelo. Kama yuko mwingine ajitokeze.
Ndio huyu sasa Jean Baleke.
Mfikishie salamu, kuna wenzio walikuja hapa wakarudi vichwa chini. Kwa hiyo
Na bahati nzuri yuko kwenye hewa hii ya Mbeya. Kashafika.
sio kitu kibaya, sio kitu kibaya.
Hamna.
Yaani hata angekuwa nje ya geti ya uwanja huu asingetutisha.
Hamsumbuki hata chochote.
Hata kwa chochote, hata kwa chochote. Hii ni Highland Estate bro. Hii ni Highland, hii ni Highland Estate.
Lazima iheshimike.
Kwa hiyo hebu sometime heshimu viwanja ambavyo watu wengi walishindwa kuweka rekodi zao.
Kwa wakati wako tunaambia kwamba wakati tunajadili viwanja vingine inabidi hiki tukijadili special.
Kina tuzo tatu.
Kina tuzo tatu za meneja uwanja bora.
Mfululizo.
Tangu mwaka 2023 uwanja huu umekusanya tuzo Januari, Februari na hii Machi ambayo imepita.
Sasa
Kwa hiyo utetemeki kwa rekodi hizo.
inatisha, inatisha.
Eh?
Inaogopesha.
Kwa hiyo ni treble ya kwanza kwa mwaka na hakuna meneja aliyewahi kuchukua tuzo tatu mfululizo. Kwa hiyo tuna kitu extra. Watu wajaribu kukiheshimu pia kiwanja hiki kwamba kina kitu gani. Historia za kwa watu kutoshinda hapa, historia ya kuchukua tuzo tatu mfululizo.
Ziko hapa.
Kwa hiyo hebu imagine kidogo kwamba sio kiwanja cha kawaida.
Hebu tupe siri, mmekaa chini mwa msimamo kwa muda lakini baadaye mkavuka. Siri ni nini pale chini pale? Joto lake likoje na kipi kiliwaamsha sasa mkaona tunahitajika kuondoka hapa chini?
Kwenye kitu ambacho usiombe kikukute kuwa katika msimamo wa fukao chini. Unakuwa na pressure nyingi, kila mechi kwako unaona ni changamoto, japo hata mechi zingine unatakiwa kushinda ushindi. Kwa hiyo kwenye msimamo walikuwa nafasi chini, sisi hatufurahii kwa sababu ndio matokeo ya mpira, lakini tunajua ugumu wanaokutana nao na si kwa sababu tulishapita huko, lakini kuwa chini ya msimamo ukiwa nafasi ya 16, 15, 14, 13 unajiona kabisa ligi kwako iko katika shingo. Lakini kama watu wanaweza walikopo huko wanaweza kujipanga kwa mechi zilizobakia hizi, wanaweza kupigania kutokana na timu yao ilivyokuwa. Lakini sisi kama Ihefu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza kwa kulia, sasa hizi tunamaliza kwa kucheka.
Hamna wasiwasi.
Kwa hiyo ndo kama sisi tunacheka huku tunafunga timu kubwa zote ambazo ziko juu yetu.
Anayecheka mwisho hucheka zaidi.
Uzuri tunaendelea kusema hakuna timu inayotoka katika jiji la Dar es Salaam ambayo itashinda Highland Estate. Imebaki ya timu moja ambayo atafungwa kesho, itatimia KMC, Yanga, Azam na huyo wa kesho.
Bakia mnyama.
Kwa hakuna timu inatoka jiji la Dar es Salaam itashinda Highland Estate.
Bana, mimi nasubiri kuona hapo kesho.
Wafikishie salamu.
Zimefika. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kuzungumza na Peter Andrew, msemaji wa kikosi cha Ihefu kutokea hapa Highland Estates Mbarali. Anatuambia pale ambapo unataja majina ya viwanja vingine vyote vya nchi hii ya Tanzania, basi weka heshima unapolitaja jina la Highland Estates hapa Mbarali mkoani Mbeya. Na mimi naliheshimu kama lilivyo, nikiwa nausubiria mchezo namba 208 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara hapo kesho baina yao Ihefu Sports Club dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Lunyasi mnyama mkalo wa mwituni Simba Sports Club. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Ramadhan Karim.